Mtazamaji, hii ni Wanaivasha TV na mimi naitwa NDUNG'U WA NAIVASHA. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili. Leo tuko na mgeni ambaye tulikuwa na yeye juzi, tukilainisha mambo na bado tutarudi tena. Kuna jambo tunataka kuuzia kidogo kuhusu, okay, utasema jina kwanza alafu tutaendelea.
Majina yangu naitwa Esther Samulia.
Esther Samulia, asante sana kwa kufika hapa Wanaivasha TV. Tukitaka kuongelelea leo topic yetu tunataka kuongea kuhusu maid, wafanyikazi wa nyumba wale wanajulikana kama maid ama house manager. Kwa vile tumeona wazazi wakilia ya kwamba watoto wao wanateswa sana na hao house manager. Shida inakujia wapi? Labda boss anakasirisha huyo mfanyikazi, labda ameshindwa kukaa na yeye. Tunaweza wasaidia kidogo na hii advice ambayo tunapatiwa na Esther Samulia ili waweze kusaidika. Shida inaweza kuwa ni nini?
Okay. Unaweza pata shida inapatikana kwa sababu utapata yule msichana ameajiriwa kwa nyumba na hiyo nyumba iko na watoto. Na kama vile tunavyojua kazi ya watoto sio rahisi. Sasa unapata yule msichana mwenye amemwajiri, yeye anamuonyeshanga anastahili, akitoka kazini akikuja anapata kila jambo lolote limeenda sawasawa. Kama ni kufua nguo, kupanguza vumbi isipatikane, umepika, ulianua manguo, ukazipasa, ukazikunja, na umeona bado uko na watoto. Sasa hiyo kazi yote ukiifanya, lazima either mtoto ukose na masaa ya mtoto, ama ukikuwa na masaa mengi kwa mtoto, ile kazi pengine haitaenda vizuri. Sasa unapata yule mwajiri wako akikuja, akipata kuna jambo halijaenda vizuri, anaanzisha makelele. Unapata sasa hapo ndipo msichana wa kazi wanakosa kuelewana na mwenye kumwandika.
Okay, kwa hivyo shida inaweza kuwa ni boss ama shida labda wewe umewahi kuajiriwa.
Nishaiajiriwa.
Kwa hivyo unasema shida ni boss ama ni mfanyikazi?
Sana sana inakuanga boss.
Kwa hivyo sana sana ni boss. Utawaambiaje, utawa advice namna gani wale ambao ni waajiri ili waweze kusaidika, sababu watoto wameteswa sana.
Naweza nikawa advise hivi, tafadhali mtoto ndiye kitu cha maana. Mtoto hauwezi ukalinganisha mtoto na kazi ya nguo, vyombo ama chochote kile. Usionyeshe msichana wako ati kazi ni ya maana sana, ukikuja ukipata haijakamilika vizuri, kama alifua na alishindwa kufua kupasa nguo, usimkeleleshe. Juu pia kesho atapata nafasi kidogo, apasi zenye ataweza. Lakini ukimuonyesha ati lazima kufua, upate zimekauka, amezipasa, amezikunja, vumbi, vyombo nini, na mtoto akue sawa, hiyo haiwezekani, hiyo ni kujidanganya, ni kujidanganya. Na sasa akiona uko mkali sana, sasa utapata msichana masaa yake mengi anayaweka kwa kazi. Umeona sasa pengine mtoto anakosa nafasi ya kutosha, juu anaogopa usikuje kumkelelesha. Anaogopa kukuja kukeleleshwa. Sasa anang'ang'ana tu vile atamaliza kazi, ndivyo ukikuja upate kazi iko sawa. Lakini wewe ukipata kazi iko sawa, wewe unakosa kufikiria na mtoto. Juu kama wewe ukiwa mama mwenye umeajiri msichana, kama kazi ya nyumba wewe inakushinda kusema ukweli. Kwa nini tunatakanga kumaanisha ati sasa msichana wa kazi ataweza aje? Mikono ako na miwili kama tu yangu. Mimi inanishinda, inabidi nimtafute akuje tusaidiane. Lakini akifika, sasa mimi namuachia yote. Mtoto, kazi na kila kitu iende sawa. Na ukipata kuna mahali alilemewa, badala ya umusaidie, unaanzisha makelele. Sasa unapata wasichana wengine wanafanya kazi wakiwa na hasira, hata mtoto unapata sasa ako na hasira na mastress anazitoa kwa mtoto. Na kama wafanyika wenye kuajiriana wangeshika wasichana wa kazi vizuri, yani muonyeshe anastahili sana, sana sana juu ya mtoto.
Huwezi ona mambo kama yenye tunaendelea kuona kwa video, watoto wakiteswa, kuchapwa, nini. Kwa hivyo mimi najua kazi shida kubwa inakuanga kwa boss.
Okay, kwa hivyo shida kubwa iko kwa mwajiri. Sababu ameachia housemaid kazi mingi, kazi excess
Kazi yote ya nyumba. Kuliko uwezo wake.
kuliko uwezo wake. Sasa unakuta anafanya kazi na hasira, alafu sasa mtoto na yeye amsumbue, anatoa hasira na yule mtoto.
Na yule anatoa hasira na yule mtoto. Na sasa si unaona sasa boss ukiwa mkali kwa mfanyikazi wako na ndio unamwachia mtoto. Sasa si unaona unatia mtoto wako mashakani. Juu sasa anayekuangalilia mtoto, tafadhali usimuonyeshe ati kuwa ni mtu hastahili hata kidogo. Na usimuonyeshe ati ako pale juu ya pesa hauna umuhimu wake tena. Hapana, muonyeshe anastahili na ni wa maana. Na hata akilemewa kumalizia kazi ya nyumba hakuna mtu mwenye hajui. Ni ngumu sana, mikono miwili haiwezi ati ifanye mambo yote kwa nyumba na iende tu vizuri. Utalemewa, kwa hivyo kama ni nguo amefua, usimukalie ati lazima afue na azipase hiyo tu siku. Muonyeshe masaa yake mengi heri ikuwe kwa mtoto. Na utapata tu watoto hawatakuwa wanateswa kama venye tunaona watoto wanaendelea kuteswa. Na ni mtoto mdogo hajui dhambi, hajui nini. Sasa unapata ukali wako, unafanya mtoto mdogo mwenye hajui chochote, anateswa, maisha yake yanakuwa mashakani, hata wengine wanakufa.
Okay, so tumesikia kuhusu hilo. Maboss waangalie sana wafanyikazi, wasiwape kazi excess, kwa sababu wakiwapa kazi excess, alafu tena watoto wawasumbue, utakuta huyo mfanyikazi atatoa hasira na huyo mtoto. Na mtoto ni wa maana sana hata kuliko ile kazi. Kwa hivyo wafanyikazi nao wafanye kazi vizuri, kama ako na shida anaweza sema kuliko kutesa yule mtoto, si ni kweli? Si ni kweli?
Ni kweli, na ukipata kabisa hamuelewani na bosi wako, kuliko kutesa mtoto, kiumbe kidogo tu hakijui dhambi, hata heri uachane na ile kazi, ambia bosi wako kazi imekushinda, mwachie tu, hata heri kazi yake pia iharibike, lakini usidhulumu mtoto. Ukiona hamuelewani, usitoe mahasira na kwa mtu, usitoe hasira zako na bosi yako kwa mtoto, heri uachane na hiyo kazi. Na Mungu atakubariki kuliko kujitia kwenye pia laana ya Mungu. Juu unapomtesa mtoto ati juu mmekosana na mwenye kukuajiri, Mungu hajui hivo. Hapana, hiyo utalipia.
Okay. Asanti sana. Kwa hivyo hiyo ni kusema kile utapanda lazima utavuna. Kwa hivyo kando na kuajiri na kuajiriwa ni vizuri watu wawe marafiki. Ndio wakati mnafanyanisha kazi iwe ni urafiki iko pale, si ni kweli? Kwa hivyo okay, tukiendelea kulainisha tunaambia watu wakae inavyostahili. Asanteni sana, tutarudi tena kusema mambo mengi na kuendelea. Una la mwisho?
La mwisho ni kusema kila mtu ni wa maana. Either umeajiriwa, umeajiri, hakuna mtu wa maana kuliko yule mwingine. Tuliumbwa the same. Tunastahili tu kuhurumiana. Ukiajiri mtu, mshike tu kama dada yako. Na umfanyie vile unaweza penda kufanyiwa. Ukiajiriwa, kaa kule kama ni kwako, fanya kama vile unaweza penda kufanya kwako, na ufanye hiyo kazi vile unaweza penda kufanyiwa ukiajiri. Watu wakuwe na utu.
Okay, asanti sana. Kwa hivyo tunaona kila mtu ako na shida, ndio maana mwajiri ameajiri mfanyikazi kwa sababu hawezi ile kazi, huyu naye ameajiriwa kwa sababu ya pesa. Kwa hivyo kila mtu ako na shida na tunasaidiana. Kando na kufanyanisha kazi, urafiki iwe na iwe kusaidiana. Asanteni sana, hii ni Wanaivasha TV, tunawashukuru sana.